Tumezungumzia kuhusu production nyingi ya Watanzania katika mazao. Kwa mfano katika tonnage za mahindi kule kusini kwa Tanzania nzima mwaka huu kuna mahindi wamezalisha sana. Ukienda kule Songea, mkoa wa Ruvuma, uende Sumbawanga, Katavi, Mbeya, production ya mahindi imekuwa ni kubwa. Na inawezekana katika mwaka huu ukikusanya na mazao mengine mahindi, mpunga na mazao mengine mchanganyiko wa maharage na kadhalika, tunaweza tukawa na surplus, yani tukawa na production extra zaidi ya tani hata metric tani zaidi ya milioni 4 hadi mpaka milioni 5 hivi. Na uwezo sasa wa wananchi yale wanahitaji soko, na ndio maana tumemwomba kwamba hizi extra mahindi haya waje wayanunue, na amekubali kwamba watakwenda kupanga mkakati mzuri wa kwenda kununua yale mahindi ili yaweze kutumika kupeleka katika program zingine ambazo zinahusiana na wao. Kwa mfano, wanajua DRC wanahitaji vyakula, Burundi wanahitaji vyakula, Uganda kuna wakimbizi kule wanahitaji vyakula, South Sudan wanahitaji chakula, kule Somalia wanahitaji chakula. Kwa hiyo amekubali kwamba wanaweka kuweka mpango mzuri wa kuweza sasa kununua tonnage nyingi ili ziweze kufidia kule, na kwa upande wetu sisi Tanzania tutakuwa tumepata faida kwa sababu wakulima wetu sasa watakuwa na soko la kuuza mazao yao, na nimemuomba programu hii ifanyike haraka ili kusudi wakulima waweze kuuza mazao yao, waweze tena kuanza kulima kwa ajili ya msimu unaokuja. Na amekubali pia kutumia bandari yetu ya Dar es Salaam katika kusafirisha mazao haya ambayo watakayokuwa wameyapata au wanayoyaagiza kutoka sehemu zingine kwa faida sasa ya uchumi wetu katika kusaidia kujenga. Kwa hiyo amekuwa very positive kwenye nchi na amesema anashukuru juhudi zetu tunazozifanya kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania, na hii ndiyo njia pekee ya kuhakikisha nchi inajikomboa kwenye uchumi wa kweli, kwa sababu tumejenga dhamira ya kujitegemea. Na kwa maana nyingine amesupport juhudi zetu za Hapa Kazi Tu na juhudi zote tunazozichukua katika kupambana na rushwa na mambo mengine mengi. Amesema ameiona Tanzania ya pekee, anaiona Tanzania yenye mwelekeo ulio tofauti, mwelekeo wenye leta neema, na ndio maana tumeona tutumie hii nafasi. Na mimi nimempongeza sana katika kipindi kirefu tu kule Marekani kabla hajachaguliwa kuwa Director General wa WFP, na yeye ni mkazi wa Marekani, amekuja pamoja na wenzake pale. Kwa hiyo leo imekuwa siku nzuri, na mimi nafikiri hii itakuwa ni ukombozi mzuri kwa wakulima wetu ambao wanajituma katika kufanya kazi.
Well, we had a very productive discussion with the president about the opportunities and the obstacles that smallholder farmers face in Africa and especially in Tanzania. And that we've designed a program called the Farm to Market Alliance, where we're working with the smallholder farmers to be more productive and at the same time reduce losses and increase yields and increase profits. And that's going to take some work, but we're modeling a project now of 50,000 farmers, and we want to scale it up to 250,000 farmers over the next 2 years, which means we are going to be working on the supply chain with trades and buyers and improving the efficiency of the procurement system so that the prices of the farmers can be better. And that's what we're hoping to do. Extremely productive time with the president. We talked about Tanzania. We talked about how Tanzania is a shining light and the opportunities are great here, and how can we at the World Food Program work with Tanzania in so many different ways, improving livelihoods and opportunities for the smallholder farmers, creating markets and better prices. And we believe that Tanzania can be a tremendous supplier of commodities and other goods and services to this region of Africa. And so we want to take advantage of the hospitality and the support and the good governance With the president and his cabinet, which we believe is committed to improving the lives, being more efficient, more effective, eliminating corruption, moving forward. And so at the World Food Program, we believe that this is a tremendous opportunity for us to be able to help people throughout Africa, and Tanzania will be a very critical part of it. At the same time, as we improve the opportunities for smallholder farmers all throughout Tanzania to be more productive, more successful, and more tied into the market to increase their prices, increasing profits, increasing opportunities at home. That means better lives for the children and the families. Tanzania is really doing a fantastic job. We want Tanzania to be a model, really the model, the pilot for the rest of Africa to say, we want to do it like that because of the success. Many countries in Africa are struggling right now. Now you go to the DRC, and then you go into areas like Chad and Niger and Mali and Burkina Faso and other areas. And we believe that Tanzania can be that beacon on the hill to showcase the rest of Africa. When you get a good government that cares about its people, eliminate corruption, then great things are possible, because the people in Tanzania, you can tell from the heart, the spirit of Tanzania. We believe that the sun's not setting here, the sun is rising. In 2 years, I've only had 9 weekends off in a year and a half. And Saturday, my wife is flying down here, and we're going to the Serengeti. We're going to take advantage of the beauty and the hospitality. We're going to go to Zanzibar. We're looking forward to seeing Kilimanjaro soon and the crater. And later today, we're flying to another region to actually meet with smallholder farmers. But this is one of the most beautiful, diverse ecologies in the world. And when you take the wildlife, the scenery, coupled with the hospitality of the Tanzanian people, well, I think we might just be in heaven right here. Thank you.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.